Chaneli yangu ya B12 Active TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Nikushukuru ndugu mzazi na mlezi wa mtoto ambaye unaye shuleni au nyumbani, lakini anatarajia kwenda shuleni kusoma. Mungu ni mwema, ametupa uhai wa kuendelea kuwalea watoto wetu na anaendelea kutupa uzima. Tunapoendelea kuona basi hatuna budi kumshukuru Mungu wetu, na ni jambo jema sana tukirudisha shukrani zetu kwa Mungu. Leo tutaangalia mada yetu ambayo inagusa utambuzi wa mtoto mwerevu awapo darasani. Kuna vitu vingi vya kuzingatia. Kuna ile mtazamo wa mzazi kwamba yeye anavyoona kwamba mwanaye anapokuwa nyumbani anamuona kama ni mtu mwenye akili sana. Hayo yote ni mtazamo. Kwa hiyo unaweza kuwa umekaa na mwanafunzi au mtoto nyumbani, wewe kwa namna unavyomuona unaona kama vile ana akili sana, ni sahihi kwa mtazamo wako, lakini anapokuja shuleni unaona kuna vitu mwalimu anakwambia kwamba mwanao kuna naona kama vile yuko chini sana, wewe unashangaa. Usiwe mbishi, msikilize mwalimu. Ikiwezekana mkae chini muweze kushauriana, kwa sababu hata ukiwa mbishi haitakusaidia kitu chochote. Badala yake mkae chini, inawezekana huyu mwalimu ni mtaalamu, labda kuna kitu amegundua, au labda kutokana tu na kwamba anaishi na mwanao kwa muda mrefu, kuna vitu anaviona haviko sawa. Kwa sio jambo la kuwa na jazba. Cha msingi ni kumsikiliza huyo mwalimu, mkae chini myajenge na muweze kutengeneza kitu ambacho kina tija. Tuangalie sasa sifa za mwanafunzi ambaye ana utambuzi wa mtoto ambaye ni mwerevu awapo darasani. Mtoto mwerevu awapo darasani tunamwangalia katika nyanja mbalimbali. Nyanja ya kwanza tunaangalia akiwa nyumbani. Anapokuwa nyumbani, mara nyingi kuna vitu ambavyo vinaashiria kwamba mtoto huyo anaweza kuwa na akili zaidi hata awapo shuleni. Kitu cha kwanza, mara nyingi mtoto huyo akiwepo nyumbani au hata shuleni, mara nyingi huwa hana michezo mingi, sio mtu wa mizaha mizaha, huwa sio mwongeaji sana kupita kiasi. Lakini pia unakuta mtoto huyu huyu anafanya majukumu yake yote kwa ufanisi na hata bila kusukumwa na mtu yeyote. Kitu tu cha kushangaza hapa, mara nyingi huwa na manunguniko, lakini ambayo huwa yanalenga kuweza kuwabadilisha wale wanaomzunguka. Inawezekana ni wadogo zake, wanafunzi wenzake, au hata dada zake, kwamba yeye amefanya majukumu yake na labda inawezekana wao hawajamsaidia kwa kiwango kile ambacho yeye alitamani wamsaidie. Na kama hawajafanya hivyo, basi huwa anajisikia vibaya na ananungunika, kwa maana kwamba anawahamasisha na wao waweze kufanya vile ambavyo anafanya, ili pawepo na ushirikiano, ili kazi ziweze kwenda kwa wakati sahihi na kwa muda mwafaka. Vile vile tabia hizo atazifanya awapo shuleni na anaweza kawa yuko nyumbani. Lakini jambo la tatu ni pamoja akiwa anacheza. Mara nyingi mtoto wa aina hii ambaye ni mwerevu sana darasani huwa ni mtu wa fair play. Anaweza kawa yeye ndio amefanywa kosa, lakini utamuona anaomba radhi, anaomba samahani. Ni kutokana kwamba anatambua inawezekana yeye ndiyo chanzo cha matatizo, au asizue sana mtafaruku wa ugomvi katikati ya wale ambao wanakuwa wanacheza nao. Kwa hiyo ili asiwaudhi, aoneshe kwamba yeye ni ana akili zaidi, mara nyingi huwa anatanguliza kuomba radhi, samahani, hata kama yeye ndiye kaumizwa. Na atakapokuwa amemuumiza mtu mwingine, labda amemfanyia kitu kibaya au amemuumiza wakati wanacheza, basi ataomba radhi zaidi hata mara mbili zaidi ya hata kama yeye angekuwa ameumizwa. Maana yake nini? Mtoto huyu anatambua kwamba thamani ya watu wengine pia ipo, na kuomba radhi ni busara zaidi na inaweza kuleta urafiki zaidi kuliko kuwa na jazba. Lakini jambo la tatu au la nne, akiwa anaongea, mara nyingi huwa sio mropokaji, yani sio mwongeaji sana. Mara nyingi maneno yake yamejaa hekima, ni maneno ya kukusanya watu na kuwaleta pamoja, kuweza kuwajenga, kuwaleta katika hali ya ushirikiano. Huwa hapendi mtu awe mvivu au mzembe, mara nyingi anapenda watu wanachapa kazi. Kwa hiyo mtoto huyu huwa ni mwelevu, anaona kama wale ambao watakuwa hawafanyi kazi zao kwa ufanisi, basi wanaweza kumwangusha, ikiwa ni darasa moja au hata wengine anaweza kutafuta namna ya kuwashauri. Kwa hiyo huyu baadaye anaweza kuwa ni lulu, sio tu darasani, hata baadaye anapokuwa mtu mzima. Lakini pia akiwa msikitini, labda akiwa kanisani, mara nyingi mtoto huyu huwa anatamani kuwahimiza wenzake waweze kufuata mafundisho ya Mungu, wasifanye mambo matendo ambayo sio sahihi katika jamii, wasiwe na dharau, wasiwe na nidhamu mbovu. Mara nyingi huwa anahamasisha au kuwafundisha wenzake ili wasije kwa watu wabaya katika jamii. Anatamani sana kuona watoto wote wana roho ambayo imepondeka, wana nidhamu, ni wasikivu, wanaweza kufanya vile vitu wanavyoelekezwa, hata vile ambavyo hawajaelekezwa, lakini ni vizuri basi wavifanye ili tu angalau waweze kufikia malengo ya wazazi wao au hata wale wanaowazunguka. Lakini jambo la tano na la mwisho, huwa mara nyingi ni viongozi hata bila kuchaguliwa.
Unaweza kukuta labda mwanafunzi huyu ambaye ni mwerevu darasani, labda kiongozi yupo ambaye amechaguliwa, lakini walimu wanapendelea kumwagiza yeye. Sio tu hata akiwa shuleni au akiwa darasani, inawezekana hata akiwa nyumbani. Inawezekana kuna wengine, kila mtu tu yeye anaagizwa peke yake, na mara nyingi huwa hana manunguniko ya aina yoyote, hana kinyongo, yani anaenda.